Bado tupo Mbande Kisewe katika tawi moja kubwa sana, tawi tegemezi la upande huu, ukanda huu. Niko na Faza hapa ambaye nitazungumza naye, nimemkuta kwenye tawi la Mbande Kisewe, wanamuita Dogo Janja. Faza, kwa majina unakwenda jina gani?
Mimi kwa jina langu naitwa Amili Juma, lakini kwa kupenda soka naitwa Mzee wa Yanga.
Bwana wewe unaitwa Mzee wa Yanga. Mzee wa Yanga, umeanza kuipenda Yanga mwaka gani?
Mimi nimeanza kuipenda Yanga mwaka
Au una timu ya kulisi?
Mimi nimeanza kuipenda Yanga mwaka 1935 toka Yanga inaitwa Kuala Lumpur Malaysia.
Toka Yanga
inaitwa Kuala Lumpur Malaysia.
Kuala Lumpur Malaysia. Bwana, kwa faida ambao wanaotutazama ambao walikuwa hawajui kwamba Yanga ilikuwa inaitwa Kuala Lumpur Malaysia. Leo tumepata elimu kubwa sana kutoka kwa mzee wetu hapa Dogo Janja au mzee
Amili Juma Kitumbi Mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga. Mzee wa Yanga, kipindi hicho na kipindi hichi cha sasa hivi, wewe unaona ushabiki ulikuwa mkubwa sana na wenye maana, wenye hadhi ya juu, ilikuwa kipindi gani? Kipindi chenu hicho au kipindi hichi cha sasa hivi vijana wetu wanaposhangilia hizi timu zetu?
Mimi kipindi kinacholeta hadhi kipindi hiki, kwa sababu Yanga ilikuwa ndogo, sasa hivi ipo kubwa na inajulikana kimataifa. Na namshukuru sana kwa mpira wa jana. Nani huyu mchezaji nani huyu?
Aziz.
Aziz Ki. Kukipeleka kimbunga, ile ni salamu kwa ndugu zetu kwamba wajue Yanga sasa hivi ipo juu.
Wajue Yanga. Salamu kwa ndugu zenu wakina nani sasa? Nyinyi mna ndugu wengi bwana.
Tuna ndugu wengi, tuna ndugu zetu wa Msimbazi.
Ndugu zenu wa Msimbazi.
Simba Sports Club, ile ni salamu.
Wajue kwamba kuna balaa sasa hivi.
Kuna balaa. Kile kimbunga kama kilichopelekwa, kuna mji mmoja unaitwa nani, N'Djamena, mji mkuu wa Chadi. Yaani kile kimbunga kimepelekwa, ajue kwamba ndugu zetu kwamba Yanga kuna kimbunga sasa hivi.
Mzee anavyoongea kuhusu masuala ya nchi, mzee atakuwa baharia, alikuwa baharia zamani. Sasa mzee wangu, wewe unasema kipindi hichi cha sasa hivi ndio kipindi kina ladha zaidi kwa upande wa vita, maana mashabiki sometimes wanakuwa wana vita, ule ugomvi wa kweli kweli kabisa kwa sababu ya timu zao. Kipindi chenu hakukuwa hiyo, kulikuwa na ushabiki wa amani tu au na vita pia zilikuwepo?
Zamani watu walikuwa wanapenda mpira na hamasa vizuri, lakini mpira ulikuwa huna move kama sasa hivi. Kwa sasa hivi mpira una move, yani mtu akiwa Yanga na kweli mtu anakuwa Yanga kweli, na mtu tunaangalia Yanga sasa hivi inaleta maendeleo makubwa, na sisi tunaipenda Yanga na watu wanaifurahia Yanga, inafanya vitu vikubwa sana.
Lakini Simba pia wametambulisha kimataifa, yani Simba ni timu kubwa, ligi imekuja hapa kwa ajili ya Simba, kwa mujibu wa Simba wenyewe wanavyosema kwamba ligi imekuja, watu wakubwa wamekuja, rais wa FIFA, rais wa CAF, Arsene Wenger ni kocha mkubwa sana duniani, naye amefika kuiangalia, kuitazama Simba. Wewe hilo unalionaje kwa upande wako? Ni kweli wamekuja kuitazama Simba au ni sheria na taratibu zao zilikuwa zinaruhusu wao kuja hapa?
Yale mashindano yamepangwa, ameleta yani CAF imepanga kwa kila nchi, kila nchi yafanyike mashindano yale, sio imeletwa kwa ajili ya Simba. Simba yeye mwisho wake robo finali ndio mwisho wake, sio kusema mashindano yale kaleta Simba, yale hakuleta Simba, yale yameletwa na CAF wenyewe, amechagua nchi, kila nchi. Ni sawa na Simba mwaka jana imepata magoli mengi, Simba mtaji haina. Sasa hiyo timu
Bwana mzee wangu, pale milioni 50 pale kuna jezi ya Yanga, unakwenda kuchagua kitu gani?
Mimi nachagua jezi ya Yanga kwa sababu hata SM Haija walimchukua Mayele kwa sababu hawakutaka pesa, wamemtaka mtu. Yaani yule mtu alichukua ni sawa sana jezi ya Yanga. Wengetaka hela ungeleta mezani kwamba hela inaleta ubingwa. Hela ileti ubingwa. Mtu au jezi ndio inaleta ubingwa. Mimi naipenda jezi. Yanga oye!
Bwana, noma sana alichoongea mzee ni IQ kubwa, sijategemea kwa ufupi. Nisiwe mwongo, mzee wangu kanifurahisha sana, tumeongea mambo mengi. Jana wamekiputa Yanga na Azam. Wewe unaona pale nani alikuwa man of the match kwako? Yaani nani ukasema da huyu mtoto huyu balaa sana?
Mimi nasema Aziz Ki kwa nchi hii.
Aziz Ki kwa sababu ameshinda, hata asingeshinda alikuwa yeye anakiputa.
Yule ameshinda kushinda, yule ni Tanzania wani katika nchi hii. Kwa hiyo anainua Yanga. Kwa sababu Yanga alipoingia jana uwanjani kuvaa jezi zake na kupeleka kimbunga kile, ni sawasawa hii nchi kama inapata uhuru, imevaa nguo za kijani, tupo huru. Hata miti yote rangi yake ya kijani, ukikuta mti mwenye rangi nyekundu, huo mti unaumwa, hauna uhai. Ni sawa na ndugu zetu.
Bwana anasema sawa sawa ndugu zetu. Mzee, hujamisi Mayele?
Nani?
Hujamisi Mayele?
Mayele. Mayele nimemisi sana, lakini atarudi mtu kwao. Mkata mkwao utumwa.
Bwana mzee kaongea vitu vizuri sana. Kaka, mpe kahawa huyu mzee anazotaka. Bwana utakunywa kahawa pale.
Asante sana.
Bwana naongea na mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa Simba Mbande Kisewe. Mwenyekiti,